Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana hasa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na klabu ya Young Africans juu ya yale walioyafanya ama juu ya kile kilichofanyika juu ya harambee ambayo waliweza kuchangia. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo leo tumekuletea hapa na Young Africans wao wameweza kutoa ufafanuzi juu ya kila ambacho kimeleta taharuki katika mitandao ya kijamii kutokana na klabu ya Young Africans na mashabiki wao kuhoji na namna gani ambavyo waliweza kufanya. Uongozi wa klabu ya Young Africans, Sports Club unapenda kutoa ufafanuzi juu ya ufafanuzi kwa umma kuhusu mchango wa shilingi milioni 100 ambao ulitolewa kwa Chama cha Mapinduzi CCM siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Mchango ule ulitolewa na taasisi ya GSM Foundation iliyo chini ya mdhamini na mhifadhi wa klabu yetu Gharib Said Mohamed, na sio kupitia hela za wanachama au kutoka kwenye mfuko wa klabu ya Young Africans kupitia vyanzo vyao mbalimbali vya mapato. GSM Foundation imekuwa ikishirikiana na klabu ya Young Africans kwa kipindi cha miaka mitatu kutoa fedha na misaada kwa jamii na makundi mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Uongozi wa klabu ya Young Africans Sports Club unapenda kuomba radhi kwa wanachama na mashabiki wake wote na wapenzi wa mpira wa miguu kwa usumbufu wowote uliojitokeza kupitia sintofahamu hii. Daima mbele nyuma mwiko. André Mtine, afisa mtendaji mkuu, tarehe 14 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Barua hii imeweza kutolewa taarifa kwa umma kutoka katika klabu hiyo ya Young Africans. Kumekuwepo kwa taharuki juu ya hiki ambacho kilikuwa kinazungumziwa katika barua hii, na watu walijaribu kuzungumza hasa siku hiyo tu ambapo klabu ya Young Africans waliweza kutangaza juu ya kile walichoonyesha kwamba wametoa milioni 100 katika kuichangia CCM, lakini kukawa na komenti nyingi sana ambazo mimi leo hapa nimepita nazo. Kukawepo na komenti baadhi juu ya kila ambacho kimepostiwa na klabu ya Young Africans kufuatia kwa barua hii ambayo imeweza kutolewa, na mimi nikapitia komenti kadha wa kadha katika barua hiyo ama katika ufafanuzi huo uliotolewa na klabu ya Young Africans, na mimi nikasema nikuletee hizi hapa komenti chache ili tuweze kuelewa ni jinsi gani wanachama na wapenda soka wa klabu ya Young Africans hawakulizishwa juu ya kila ambacho walikifanya. Kuna huyu hapa anaitwa Martin Hofomba, yeye anasema mnatukosea klabu isijiingize kwenye siasa, mnatugawa mashabiki na wanachama. Kuna huyu anasema Ally Kamwe ajitenge na hili, asihisi kila CCM ni mwana, sio kila shabiki ni mwana CCM na mwana CCM halisi. Basi changieni hata hizo milioni 100 kwa Chadema. Lakini kuna huyu hapa anasema kwa kuwa timu ina uzoefu wa kushiriki katika ujenzi wa kisiasa, kiuchumi na kijamii, je, timu ya Yanga imeshawahi kutoa tuni kwa kiasi gani kwa Chadema? Lakini kuna huyu hapa anasema mbona hawajaonekana kwenye promotion ya tuni? Lakini kuna huyu hapa anasema acheni makasiriko na ubinafsi. Lakini kuna huyu hapa anaitwa Duli Mbwaksi, yeye anasema mbona hawakuchangia Chadema au Chadema sio ya wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans. Lakini kuna huyu hapa anasema majibu ya kitoto tutawaachia timu zenu kipindi hiki. Lakini kuna huyu hapa anasema mpeni taarifa asiende mtaani kuomba tofari bado, asiende mtaani kuomba tofari bado, tumechafukwa na mioyo yetu juu ya yale mliyoyafanya. Kuna huyu hapa anasema FIFA hawatakaa kimya juu ya hili, jiandaeni kufyekwa. Lakini kuna huyu hapa anasema matofari bado sana, tembeni mtaani kuomba matofari ili mkaweze kuchapisha tisheti na kofia zao. Lakini kuna huyu hapa anasema kuna huyu hapa.
Anasema haka katoto hakajui hata kujitetea. Lakini kuna hapa anasema uvivu wa kufikiria, mbona walishatoa mpaka viwanja wakawapa, mbona viwanja walivyotoa mlishukuru? Lakini kuna huyu hapa anasema haya majibu ya kitoto, acheni tukubali na acheni yaishe kama mmeshaomba radhi. Hizi ni baadhi ya comment ambazo nimekuandalia hapa ili uweze kujua ni nini kinachoendelea. Lakini kikubwa tu ambacho tunaweza tukakizungumza hapa ni juu ya FIFA kuonekana kwamba huenda wakaingilia kati juu ya hiki kilichofanywa na klabu ya Young Africans, kutokana na kwamba katika sheria za TFF, sheria za CAF na sheria za FIFA, klabu ya mpira wa miguu imezuiliwa kujiingiza katika namna yoyote ili kuhusika kisiasa ama kivyovyote vile. Mfano mzuri tunaweza tukaona siku ya ufunguzi wa mechi za Chani, baadhi ya mashabiki walienda na picha yenye picha ya kiongozi, kitu ambacho kimewafanya mpaka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kupigwa faini ya shilingi milioni 25 juu ya kile ambacho walikiruhusu kwa mashabiki na kwa mashabiki walioingia ndani ya uwanja wakiwa wamevalia nguo ama bendera zenye picha ya kiongozi. Kwa maana hiyo ni kwamba mpira wa miguu wowote hauhusiani na shughuli zozote za kisiasa ama kiongozi wa kisiasa kuingilia katika shughuli za mpira wa miguu, na hii ipo katika sheria za FIFA na CAF. Kwa hiyo Young Africans huenda wakakutwa na jambo zito juu ya kile walichokifanya, lakini kwa barua hii ambayo wameweza kutoa ufafanuzi juu ya kile walicholenga kwamba wao walifanya hivi si kwa ajili ya kutoa fedha ama sio kwamba fedha ilitoka katika mifuko ya klabu hiyo ya Young Africans, bali ni kutoka kwa mdhamini wao ambaye ni GSM Foundation ambaye amekuwa akitoa misaada, na tumeona katika msimu uliokwisha kutamatika katika kila sehemu ambapo walipokuwa wanakwenda ndani ya nchi na nje ya nchi wamekuwa wakitoa misaada juu ya kivuli hicho cha GSM Foundation, na GSM akiwa kama founder wa hiyo foundation. Na hichi walichokizungumza hapa ni kama kwamba ni kama wamejitetea ama wamejivua juu ya kila ambacho kilikuwa kimeleta taharuki. Kuna moja kati ya video zimekuwa zikitembea sana katika mitandao ya kijamii, wanachama na wapenzi wa klabu hiyo ya Young Africans wengine wakichoma jezi na kuzungumza vitu ambavyo hawakuridhishwa ama hawakupendezwa navyo juu ya kile walichokifanya. Lakini taharuki ilianzishwa na rais wa klabu hiyo ya Young Africans mara baada ya kuzungumza kwamba GSM Foundation baada ya kutoa bilioni 10, wao wakasema kama klabu ya Young Africans itatoa milioni 100 juu ya kile kilichozungumza. Na aliyezungumza haya ni rais wa klabu ya Young Africans. Kwa kutokana hivyo, wanachama na wapenda soka wa klabu hiyo wakaona kama ni namna ya kuwagawa mashabiki, kwa sababu mashabiki wa klabu ya Young Africans wana itikadi tofauti tofauti. Kuna wapo ambao hawako sehemu ya hiko chama ambacho kimechangiwa, kwa hiyo ni lazima waonekane kama klabu yao imetumika kisiasa. Lakini wengine wakaenda mbali zaidi wakazungumza ushindi ambao GSM aliweza kusema kwamba Yanga ni bingwa. Alikuwa anajua kutokana na kwamba ana namna ambavyo anafaidika, na ndio maana ametoa fedha nyingi kuliko taasisi yoyote ama kuliko mtu mwingine yoyote ambaye aliweza kutoa fedha kama ambazo alizotoa yeye. Hayo yalikuwa ni maoni ya wananchi, na sisi tukasema tukusogezee hapa ili uweze kujua ni nini kinachoendelea. Lakini kwa nukta hii klabu ya Young Africans imeshakwisha kuomba radhi, na naamini kabisa hili jambo litakwenda kuisha na kufutika katika midomo ya watu. Kinachofuatia sasa ni game ya klabu ya Young Africans Rayon Sports hapo Kigali, Rwanda. Update zote utazipata hapa, hakikisha kwamba unabaki nasi ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako klabu ya Young Africans. Hii hapa ni HNT Media. Bye bye.